Steve, za asubuhi.
Sawa, shikamoo.
Marahaba. Bado umelala?
Nimeshaamka.
Steve, nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ni mwanangu na kuheshimu na nakupenda.
Sana, najua.
Umenielewa?
Najua sana.
Steve, wewe wa kutokuja kumwangalia Wema. Watu wote wasifanye hivyo. Wewe wa kutokuja kumwangalia Wema just to say hi.
Maliza mama, na mimi nikwambie.
Tulia, naongea na wewe peaceful bila matatizo. Sina ugomvi na wewe. Sina cha kusema kwamba nifanye nini. Lakini leo nimelala nikaona kwa nini niwe na hili donge? Mimi huwa sitaki kuwa na donge rohoni kwa mtu ambaye namfahamu fika, kwa mtu ambaye tulikuwa tuna mazoea naye na kila kitu. Ndio maana nikasema watu wote wanasema Steve alivyokuwa yuko karibu na Wema, Steve wa kutokwenda kumwangalia Wema. Unakumbuka kuna siku Steve mimi nimepiga simu ukapokea asubuhi, mmetoka kwa Wema wewe na Makonda, mmetoka kumchukua Wema, sijui mlikuwa mmeenda wapi, unakumbuka?
Nakumbuka kila kitu. Ndio maana nakwambia.
Ukaniambia tuko na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, tuko na madam hapa, kuna sehemu tunakwenda. Umenielewa? Hivi kweli Makonda wa kumfanyia Wema vile? Na najua Makonda alikuwa anamtongoza Wema, najua tu. Na Wema aliniambia. Umenielewa?
Najua kila kitu, najua kila kitu.
Na wewe unajua ukiwa Steve. Umenielewa? Makonda jeshi lote liko chini yake. Yeye ni mwenyekiti. Ameshindwa kumuita Wema kwamba anauza madawa ya kulevya. Anatumia madawa ya kulevya. Ameshindwa. Hivi kweli si udhalilishaji wa kijinsia huu? Kazi ngapi za Makonda Wema kazifanya? Kamrushia kazi ngapi kuonekana kwamba yeye mkuu wa mkoa amefanya na tunatakiwa tumsupport. Wewe ukijua. Wewe hilo unalitambua Steve. Hivi kweli Makonda wa kumfanya Wema hivi? Na wewe Steve ulivyokuwa na uko karibu na Wema, wa kutokuja kumwangalia Wema. Imeniuma sana, sikufichi.
Haya, basi subiri sasa, nisikilize na mimi.
Nakusikiliza.
Nisikilize Mama Sepetu.
Nakusikiliza.
Mama, mimi Wema sio rafiki yangu. Wema ni ndugu yangu.
Nakubali.
Lakini kinachotokea cha Wema, mwambie afumbe mdomo. Hajui nilichokifanya. Mimi nilivyoambiwa kwamba Wema kawekwa ndani, cha kwanza mimi niliondoka Dar es Salaam. Na nilikwambia mama naondoka Dar es Salaam kwa sababu nilipewa warning kwamba nitakapoonekana Sento popote pale, Makonda anajua mimi nguvu yangu, nitawekwa ndani. Kisa nini? Nikauliza Wema na Makonda tatizo liko wapi? Umeshanielewa? Ilitokea kama Wema anavuta unga, kwa nini Makonda asimuite hata nyumbani kwake au sehemu tu, asimwambie bwana 1 2 3, kuliko kumdhalilisha vile? Mimi na Makonda hatuongei kwa ajili ya Wema. It's over. Na nimemwambia na tumeongea kabisa. Hebu jiulize Mama Sepetu, umepigiwa simu na Mwigulu, nani katoa namba? Jamani, kweli na ubinadamu. Nimeenda mimi kwa Mwigulu Dodoma nyumbani asubuhi. Nimeenda kwa Mwigulu Dodoma nyumbani asubuhi, akaniambia naomba namba ya mamake Wema. Nikampa Mwigulu, nikamwambia naomba nisaidie mimi Wema hata nielewa. Nimekaa Dodoma na usta wangu nakaa chumba cha 30,000. Nimeenda Dodoma kwa Nape. Nape ananiambia naomba namba ya mama yake Wema. Mimi ndo naenda nyumba hadi nyumba, namwambia naomba msaidie Wema. Nimetoka hapo nimeenda, na kati nimeingia Dodoma kama siku mbili hivi, Mama Samia kaingia, anatoka Dubai amefika Menani, ananiambia, namwambia mama, tatizo ni nini? Akaniambia nihakikishie mtoto huyu anavuta unga. Nikamwambia nakuapia mama kwa jina la Kristo, Huyu mtoto kama bangi mimi naenda kumwekea ushahidi. Nasema anavuta. Lakini kama unga sijawahi kumuona na Wema mimi nimezunguka naye, unga huwezi kuzunguka nchi nzima hujavuta hata dakika tatu.
Mm.
Mama akanikubalia akasema ngoja Steve upepo upite ili mradi Wema kapita katoka. Baada ya hapo nitamuita mama yake Wema. Umeshanielewa?
Mm.
Nitamuita mama yake Wema na Wema mwenyewe tukae chini tuongee.
Mm-hmm.
Umenielewa bwana? Nikamwambia nakuomba, mimi nimekaa Dodoma nimerudi juzi. Umeshanielewa? Napita kila nyumba. Mimi ndo nimemweka yule mtoto wa Mama Selina Kombani amuongelee Wema bungeni. Mimi ananipigia Makonda anasema hizo harakati zako Dodoma nazisikia, endelea, tutashindana mimi na wewe. Lakini nilikuwa niko tayari kugombana na mimi nimeweka picha ya Wema kusema Wema, nimejifunza kitu kwako kwenye Instagram na kuombea kwa Mungu, nimejifunza kitu kikubwa. Nimeweka picha ambazo mimi na Wema tuko katika nani kampeni. Nikamwambia nimejifunza kitu kwako kikubwa sana, tuliyoyategemea sio haya. Tulikuwa tuna uwezo wa kuitwa pembeni kwamba kuna 1 2 3 4 5, lakini mimi na Po hatuongei, na hatuongei sio kwa sababu Po sio rafiki yangu, hapana, niseme kweli. Na hatuongei sio kwa sababu Po hivi na hivi, hatuongei kwamba ulishindwa kumuita Wema pembeni, kumkanya kama ulipata ushahidi, na ushahidi huo upi? Nilichokipata baadaye na kuja kuambiwa kwamba sikiliza Steve, tena kuja kuambiwa na akina Lemutus, Make Lemutus nimemkanya, anamsema vibaya Wema kwenye my Instagram. Akaambia Steve, sikiza Lemutus, nani Petimani alivyokamatwa alipigwa. Kupigwa akasema mimi nauzaga unga nauzaga nyumbani kwa kina Wema, lakini tunayekulaga unga na Wema. Nikamwambia hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Lakini hebu niambie wewe mama, sasa ungekuwa Steve unafanyaje? Nikuulize. Lakini nimetoa mimi hapa nauli yangu, nimejaza mafuta yangu, nimekimbia sehemu husika. Mimi ndio nimeenda kuchanganisha. Kuna mtu anaitwa Bulembo, sijui kama alikupigia.
Aje.
Mimi ndio nimempa namba Bulembo, bwana mamake Sepetu huyu hapa. Jamani naombeni mnisaidie ili mimi kwangu ni aibu cha kwanza, lakini pili, kila jamii ya Mtanzania inajua mimi na Wema tulivyo. Mimi ndio nimeenda kuhangaika Dodoma kwa kina Maria Mtopile, kwa wabunge mpaka wa Chadema. Bunge lilisimama kwa siku moja linamzungumzia Wema kwa ajili ya Nyerere. Nahangaika. Nimekaa usiku na Zito na Freeman tunamzungumzia, jamani huyu dada hawezi fanya hivyo. Lakini kama leo naonekana kwa sababu kuna vitu vinaendelea Wema anavifanya, siwezi kulazimisha urafiki, siwezi kulazimisha undugu. Kama hajui na haoni, basi atakuwa ni mtu mwingine kabisa. Umeshani, atakuwa ni mtu mwingine wa ajabu kabisa. Hajui pati ambayo nimeicheza mimi, haoni. Kwa sababu yule leo ana dola mama. Wewe mwenyewe unajua mume wako aishakuwa mtu serikalini, yule leo ana dola, siwezi mimi kushindana naye, mimi na maneno na nguvu na audience ya watu, yule leo ana dola. Kwani kinachomtokea Manchi ni nini? Si Manchi ana hela?
Mm.
Yule ana dola mama, akisema Nyerere naye kama itaweka ndani masaa 24, mama unafanyaje? Nikuulize.
Hata kama ana dola awe na evidence. Mimi nasema awe ndiyo, nakubali.
Ndio maana nakuuliza mama, wewe ni mwanasiasa. Alafu anatuma bodyguard wake mtu, mimi mama message ninayo, anatuma mtu Nyerere asionekane hapa. Hivi unafanyaje mama? Nikuulize wewe sasa, ndio Steve, beba uhusika wangu.
Sasa commanding hizo ndio sio nzuri.
Kwa sababu anajua ukaribu mimi na
Umenielewa? Hizo commanding anazozitoa sio nzuri katika maisha.
umeshanielewa. Mimi baada ya kuona hapa nimekwama.
Hawezi kukwambia Nyerere usionekane hapa, we umeua. Umenielewa?
Mimi baada ya kuona alijua tu kwa vyovyote vile tungeonekana pale. Na mimi nilishatengeneza hadi timu na msiwalaumu hadi hao wasanii. Nawaambieni, tulitengeneza hadi timu yote ile aliyokuwa anasafiri nayo Wema kwenda kumuona Wema, zikashindikana. Katibu wa makamu akanipigia akaniambia, Nyerere tulia hapo hapo, acha wanakutafutia timing, wanaweza akaja hata kukwambia na wewe unauza. Kwani mama waliopelekwa ndani wote pale wanauza unga?
Hawauzi.
Mimi na rafiki yangu ambaye Wema anamjua, nishamtambulisha, anaitwa Baman, ana masantela, tukawekwa ndani siku 4. Umeelewa mama? Anaitwa Baman, kawekwa ndani siku 4.
Mimi
Mama, nilishohangaika Dodoma, kama nimetenda dhambi mnisamehe.
Na naomba ukae na Wema. Nimeshasikia toka jana. Nimesikia anazungumza hajui kitu nilichokifanya. Amuulize Chiki Mchoma, amuulize Saguda, mpige Mwigulu. Nilienda kwa Mwigulu saa 12, nilikaa naye masaa 2 nazungumza naye. Namwambia kama kweli mamake Wema akitoa ile simu, namwambia poa, alishakwenda kwa Makonda, sebuleni ndani, chumbani ndani tumekaa tunaongea. Leo kosa liko wapi? Na kama mtoto anavuta unga, kwani usimuite mkaongea? Naongea mimi na Mwigulu, natoa vitu vya ndani. Mwigulu ananiambiaje? Mimi mwenyewe hili jambo limenifreeze, yule mnyelamba mwenzangu limenifreeze Nyerere. Huyu dada akatusaidia kwenye kampeni. Huyu dada alijitoa, huyu dada alikubali kugawanyisha watu wake. Nape kagombana na Makonda kwa sababu ya Wema, kwa sababu ya Nyerere. Mimi ndo naenda kumtia maneno Nape nyumbani kwake. Mimi naongea na Jakaya kwenye simu mama, kwa sababu ya Wema. Ananiambia nimueleze kitu gani kinachoendelea. Siwezi kumlazimisha Wema anielewe, siwezi, kwa sababu namjua kichwa chake.
Sasa hayo unayoongea sasa hivi, ungeniambia mama, naomba tulia, nafanya 1 2 3, mimi ningekuelewa, kwa sababu mimi day one nilikutafuta nikakwambia hivi kweli Makonda anaweza kumweka mwanangu ndani? Eh? Ana evidence, yeye chombo anacho,
Ile siku ndio uliniambia na kati unanisikia mama? Nilienda kuonana.
anaweza akamshika Wema vizuri sana, akawa na exhibit. Sasa ana exhibit cha kumshika Wema, amemweka ndani, ameacha.
Nikasemaje? Nilienda kuonana mama,
Alikuwa na safari ya kwenda Nairobi kwenye kazi zake, hajaenda. Ana hivi kweli Wema akiframe case atamlipa?
nilienda, nisikilize, nilienda kuonana na Makonda wapi Koresha, nilikwambia
Ndiyo uliniambia.
kitu alichonijibu sikutaka hata kukurudia. Umeshanielewa?
Ndiyo.
Sikutaka hata kukurudia. Nikakaa na mtu nikamwambia, akaniambia Nyerere, wewe una nguvu, hebu badilisha mfumo wa hichi kitu unachokifanya. Umeshanielewa? Unajua mimi alinijibu tu, najua umenifuata kwa ajili ya huyo mvuta unga mwenzako, naomba kaa mbali na mimi.
Nini?
Umenifuata kwa ajili ya muuza unga mwenzako, naomba kaa mbali na mimi. Imagine mtu anakujibu hivyo mbele za watu, wapo pale wakina Msama, wako nani nani, mbele za watu.
Hivi mvuta unga anaweza kuwa kama Wema?
Nimetoka juzi napata ripoti bwana, napigiwa simu, alo alo, habari salama bwana, Wema alienda kwa mkemia mkuu. Nikamwambia majibu. Umemkuta Wema anatumia, imemuaffect. Nikamwambia kwa mkemia mkuu, majibu yako wapi? Kwa nini siyaone hayo majibu mimi nijiridhishe?
Ijiridhishe.
Mbona majibu siyaoni? Wanasema nani Petia alimtaja kwamba Wema na nani wanavuta. Nikamwambia sawa, alimtaja na siwezi kushangaa kwa sababu siwezi kumlia nani yamini mtu. Umeshanielewa? Unajua kwenye kubanwa na kupigwa na kuteseka unaweza kutaja mtu yoyote ili yaishi. Naomba hayo majibu mimi niyaone tu, sababu majibu si ndio kila kitu. Naomba mimi niyaone, imepita mama, imetokea huku, imeenda huku, basi. Nimenyamaza kimya, nimenyamaza kimya. Lakini mama, in part niliocheza mimi na mimi naye nilijitahidi kwa upande wangu.
Mimi nashukuru, lakini ungeniambia
Nimeenda nimekaa Dodoma. Nimekueleza ukweli. Nimeenda nimekaa Dodoma, mimi ndo nilikuwa natoa namba ya mama yake Wema mpaka kwa Mwigulu. Muulize Mwigulu mwenyewe alisema, Nyerere wewe ni mwanaume. Nikamwambia hapana, mimi niko tayari, mimi na yule jamaa hatuongei mama tena, na nimeapa sitakuja kuongea naye.
usiseme hivyo, you never know, you never know.
Mama leo kama kamfanyia yule, kesho atanifanyia mimi.
Ana ndivyo anavyofanya sasa hivi. It means kwamba anataka ngome ya wasanii kuimaliza.
Kuimaliza. Umeshani mama, unaambiwa uoga nayo ni akili.
Unielewa? Na ndivyo anavyokwenda hivi.
Uoga nao ni akili.
Ndiyo.
Kama naweza nikapata riziki yangu kupitia njia nyingine, mimi sipati riziki kupitia Makonda.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi napata riziki kupitia Wema. Tukakaa sehemu tukafanya mipango yetu na maisha yakafanyaje?
Yakaenda.
Yakaenda. Na kila siku mimi nilikuwa namwambia Wema tubadilishe mfumo huu.
Tubadilishe mfumo huu. Na wewe juzi ukaniambia Wema anaana anakana mashoga sijui nani nani. Leo tena wanataka kuja kumtafutia kesi kupitia kwamba yeye ndo analea mashoga nyumbani kwake. Ukija ukiangalia
Mashoga, mimi mashoga nimeshawatimua kwa taarifa yako, mashoga nimeshawatimua.
ukija kuangalia confidence ni kweli.
Nimeshawatimua mashoga pale, sitaki mtu yeyote.
Umenielewa mama?
Yeah.
Kwa hiyo ni mfumo mama, mtu kama ambiliki Wema, ingawa Wema anaongea vibaya kwamba hata Steve, nikamwambia Wema asiongee vibaya. Tena kuna rafiki yangu nasafiri naye ya moja aitwa Sagoya, anasema Wema angejua, angejua Steve
Sasa ungeniambia mimi una namba yangu, una namba ya dadake, ungesema jamani mimi nafanya 1 2 3 na nimeambiwa 1 2 3.
angejua namba ya Nuru, namba ya dada Nuru Msukuma, nimempa namba yako wewe. Tena mama, nimempa namba ya dada Nuru. Mimi Steve hotelini nimemfuata Msukuma, nimemwambia naomba mpigie mamake Wema au dada Nuru. Embu haiwezi Msukuma, tumekaa mimi Shabibi na nani, nalia nalalamika. Msukuma ananiambia, yule mbunge wa Geita ananiambia Steve ataisha. Yote hiyo nimekimbizana mimi, nimekaa Dodoma siku 5 mama Sepetu, siku 5 kwa ajili ya Wema,
Anyway, kama umefanya hivyo mimi nakupongeza, ndio maana nilikuwa nasema
siku 5 kwa ajili ya Wema nimekaa. Nimeambia nimekaa Dodoma na bei gani? Nilikuwa na shilingi 400,000, kula kulala sijui nini, nahangaika. Hotelini nalipa 50,000. Mara ya mwisho nimekuja kupewa hela na katibu wa makamu Nyerere, ya mambo yameisha. Mara ya mwisho nakuja kupewa hela na Nape Nyerere, weka mafuta, ondoka, Wema atatoka. Mi jamani, kweli niko njiani ndo naambiwa Wema leo anapewa nani dhamana. Msukuma nimempa mimi namba ya dada Nuru, alikuwa hana.
Lakini kwa kweli
Hivi mama unaambiwa tu kwamba usikanyage sehemu fulani mama Sepetu.
kwa hilo hata kama ningekuwa ni mimi sasa ungeniambia mimi nimeambiwa 1 2 3, ukanipigia simu. Sasa umekaa kimya.
Na ninapigiwa kabisa na uzuri wake yule kijana anatujua mimi na Wema tulivyo vizuri,
Anajua, si ndio maana siku ile mkaenda mpaka nyumbani kwake na mmeenda unakumbuka mlipoenda siku ile nimepiga simu ukapokea ukasema tuko hapa na mkuu hapa, tuko hapa na mkuu.
na anajua nguvu yangu mimi vizuri.
Na niliongea naye jioni yake nikampigia simu nikamwambia Wema, huyo Makonda anatafuta nini kwako?
Nakwambiaje mama, sio nyinyi, kila mtu.
Akasema ananitongoza. Steve anajua, akasema anajua.
Mimi najua kila kitu, ila mimi nimenyamaza, nimemwombea Mungu. Lakini dada, nani nakuomba mama, wewe ni mtu mzee na sisi tunakaga mimi na wewe tunagombanaga, tunafanyaje?
Najua. Najua.
Wema ajui nilichokifanya, si ni watoto wako, kuna leo na kesho kutwa.
Lakini nashukuru. Ndio maana nimekupigia, sikukupigia kwa ubaya. Na nimekupigia hivi, wewe Steve, unaweza kufanya hivyo kwa Wema?
Siwezi hata siku moja.
Umenielewa? Mpaka watu wote, lakini kwa kazi uliyoifanya mimi pia umenieleza.
Yaani katika mtu ndani mayani hakuna mtu pale, mtu aliyefanya kazi zaidi ni mama Sepetu na dada yake.
Basi.
Umeshanielewa? Hakuna mtu wa tatu ambaye anaweza kusema nimefanya kazi kubwa ya kuwashawishi, ni mimi. Mimi nimeenda kuwashawishi wale watu mama, mimi nimeenda kuwashawishi na ushahidi ninao kwenye simu yangu. Mimi ndio nimewashawishi bunge, wanasema kwamba kuna watu wametukanwa pale, wanaambiwa kwa sababu wanawake wanaume wa Wema.
Hello. Anyway.
Muulize Msukuma, wewe una namba ya Msukuma, muulize Nyerere alifanyaje Dodoma. Kila saa nampigia Msukuma simu.
Steve, subiri, subiri, kuna mtu namuelekeza aje nyumbani. Simama hapo hapo Steve, usikate. Halo, ehe, uko wapi? Uko Meda? Ingia barabara ya kulia ya lami, uliza mtu yeyote naenda kwa mama yake Wema, mama Sepetu, wanakueleza. Ingia mtaa wa kulia, unapita mtaa wa Tausi, unakuja mtaa wa Luasha, teremka nao mtaa wa Luasha kulia kwako. Aya. Steve,
Naam.
kuna mtu namuelekeza anakuja nyumbani.
Na kwa hiyo niko na mimi nilichokuwa nalalamika ni kitu kimoja tu.
Basi.
Nilichokuwa nalalamika, haya majina tumetumia nguvu nyingi sana kuyajenga. Haya majina ndio kama kazi yetu.
Ndio.
Haya majina ndio kama ajira yetu. Haya majina ndio kama mshahara wetu.
Ndio.
Leo hata ukinichukua mimi ndani ukaniweka kwa bahati mbaya ukasema tu unanisaidia. Hivi kwa mfano nikwambie, mimi ukiniuliza hakuna duniani mtu nimemchukia kama TID.
Teddy mpumbavu sana. Teddy mpumbavu sana.
Kisa tu milioni 2 mpaka hela aliyopewa mimi najua.
Lakini yule nasikia atasema nimeambiwa moja mbili na ile speech ametengenezewa.
Kila kitu mimi najua. Mama unaniambia mimi niko chumbani najua. Hamna mtu mjinga kama yule Romy Johnson.
Sana, wapumbavu sana.
Sijui Tunda, wote hao ni watu wajinga.
Wote wamepewa hivyo vihela.
Mimi nimenyamaza kimya. Kuna muda mwingine ukitaka kuishi na nyoka usifanye vurugu za nyoka.
Ni kweli, ni kweli.
Muangalie nyoka anavyofanya vurugu zake, wewe kazi yako kuwa mpole, mweke chakula ale.
Ni kweli, ni kweli mwanangu.
Umenielewa? Mama, Wema anaongea vibaya kuhusu Steve. Niko naye kwenye grupu langu kuna Impossible. Kuna watu walikuwa wanaongea mabaya sana huku, niliwaleftisha.
Lakini mimi nachotaka kusema, naomba umwache, hata kama ingekuwa ni wewe ungekuwa na hasira, lakini kwa haya ulioyazungumza mimi nimekuelewa. Hata ingekuwa ni wewe umeshikwa usimuone Wema, ungejisikia namna gani? Lakini kwa haya ambayo umenieleza, mimi nitamueleza.
Ningejisikia
Umenielewa?
Nimesurvive sana. Mimi nilizani wauza yani nimesurvive sana.
Anyway,
Ilifikia wakati tena mtu aliniambia, Steve, jamii haitakuelewa. Ni mamangu mzazi. Mamangu mzazi alinipigia simu akaniambia, fanya unaloweza, najua unaweza, muhangaikie huyu binti. Mamangu mzazi aliniambia, nikamwambia mama, Dar es Salaam vimeshindikana kwa sababu kwanza kuna watu wanataka sifa kupitia jina la mtu.
Ni kweli.
Umeshanielewa? Hivi vitu vinawezekana Dodoma, lakini kwa siri.
Na
Kwa siri kubwa, nisimwambie mtu yoyote. Kwa siri kubwa. Mama akaniambia kama vinawezekana nenda kamsaidie huyo ndugu yako. Mama yangu mimi ananiambia hivyo.
Lakini mimi nataka kukuambia kitu kimoja Steve. Wema kama Wema, jina lake kama lilivyo, hawezi Makonda akamshushia mwanangu hata siku moja. Mwenyezi Mungu peke yake ndio atakayeweza kumshushia. Umenielewa? Mwenyezi Mungu peke yake.
Mambo bwana.
Mwenyezi Mungu peke yake ndio atakayeweza kumshushia. Lakini kafanya yote, lakini sisi tunayashukuru, tunamshukuru Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio atakayemlipa na kila kitu. Mimi sina la kusema Steve.
Na mimi nataka nikwambie, mimi siongee na Mako, sio kwa ajili ya Mako tumegombana, sio kwa ajili ya Mako tuna ugomvi, sio kwa ajili ya Mako tumeishia. Mimi kauli yangu ni moja tu, Mama Sepetu. Wema rafiki yetu, mimi na wewe. Wema ni kama mtoto wako, we kiongozi. Ulishindwa kumuita hata nyumbani kwako kama ulivyomuita TID. Umeshanielewa kumwambia rafiki yangu we, mbona unatumia midarati? Embu acha faili lako hili hapa. Kumchukua na kumweka mtoto wa kike, tena bora wa kiume, wa kike, siku 6 ndani, na we ni rafiki yetu siku 7.
Siku 7.
Mimi nimepata uoga. Uoga nao elimu, Mama Sepetu.
Ni kweli.
Uoga nao tulifundishwa shule, uoga nao elimu. Umeshanielewa? Uoga wangu nimesemaje? Leo asubuhi hapa, leo asubuhi sasa nikuonyeshe Mungu alivyokuwa ajabu kabla hujapiga wewe simu. Leo asubuhi hapa natumiwa picha leo birthday ya Makonda, posti mimi. Mimi hivi ndio mimi posti huyo Wema atanisikia, atanionaje? Jamii ya Watanzania itanionaje? Mimi nikachukua zile picha nikamrudishia mtu aliyenitu
Eh? Very good.
alinitumia, nikamwambia maskini na mtoto wake, tajiri na hela zake. Kauli yangu hiyo tu.
Very good. Very good.
Umeshanielewa? Hapa nipo kitandani kwangu, nimekaa tu kitandani ndo naona unanipigia. Nimetuma hivyo, nimerudisha hivyo. Najua yule mtu atazichukua ile na yale maneno atamrudishia.
Safi sana. Safi sana. Kwa hilo kama umefanya hilo, nakupa big.
Niko tayari, niko tayari mama.
Nakupa. Ehe.
Nimesema maskini na mtoto wake, tajiri na hela zake. Nimeandika hivyo hivyo chini.
Nashukuru kwa kweli. Mimi
Mimi katika mtu ambaye sio mnafiki, nawaangalia tu watoto wengine wanatokea huku wanaingilia huku, wakija wakipewa viela wanapiga naye picha, watafanya naye nini, mheshimiwa si nini. Hakuna maisha hayo kwangu.
Lakini nimeshindwa kuvumilia kwa mapenzi, sio kwa kitu chochote. Ndio maana nikakupigia simu.
Namwambie Wema, nakuomba tena na mimi nakutumwambie Wema, hajui nilichokifanya, hajui pesa niliyopoteza.
Hamna neno. Hamna neno. Hamna neno.
Hajui pesa niliyopoteza kwa ajili yake. No, kuna vitu anaongea.
Sasa tulia, hiyo wala isikupe shida.
Kuna vitu anaongea hajui, na shahidi yangu mimi ni Nape. Akimpigia Nape akimuuliza vipi kuhusu Steve, nilikaa na Nape masaa mawili, mama Wema. Nimekaa na Mwigulu masaa mawili, nimekaa na yule nani masaa mawili, na ninamueleza hili unalosema wewe, ili kwamba tulishawahi kwenda kwa Wema, mimi ndo nimelisema.
Mimi nachotaka kusema nataka kusema na kushukuru, na itabidi sasa tutakachokifanya, mimi nitakachokifanya nitakupigia simu, wala usijali.
Haya mama, sawa, mimi niko tayari,
Nitakupigia simu, usijali, tutakutana. Usio na wasiwasi, lakini nakushukuru. Napenda niseme shukrani sana.
tuko pamoja mama.
Asante, nashukuru. Asubuhi njema. Naomba shilingi 5,000. Okay, Steve, baadaye.